Bwana awabariki mahali popote mlipo wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo wale ambao mnatupokea kupitia upande wa YouTube, na wasalimu katika jina la Kristo Yesu. Hamjambo. Bwana asifiwe sana. Bwana awabariki, Bwana awatende mema. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo, nahubiri na kanisa la Victory Church kule Thika, nahubiri na kanisa hili ya Pillar of Heart Worldwide, na Bwana ni mwema na ameniokoa. Siku ya leo nataka ujiandae vizuri, maana kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu wa Bwana ametuandalia. Nakumbuka siku ya jana kuna mahali mtumishi wa Mungu aliwaachia, na siku ya leo najua amejiandaa ndiposa aweze kuendelea na ule ujumbe, na ndiposa kanisa tubarikiwe, naye Bwana azidi kututenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka niwashukuru wote ambao mumetumika kuhubiri nasi, mumeweza kushare mahubiri haya siku ya leo hata kabla ya kuelezewa na kuambiwa. Bwana awabariki na watende mema. Wewe ambaye haujafanya vile, nataka ushike simu yako ile ambayo unaitumia. Kuna wale wanatumia simu, kuna wale wanatumia iPad, kuna wale wanatumia screen kubwa TV, maana TV zimekuwa smart, wengi wanatutazama kupitia runinga. Shika button ambayo imeandikwa share, uweze kushare mahubiri ya leo, na pia uweze kualika marafiki wako na wale wa kuhost party pia unaweza kufanya vile, na Bwana atakubariki na Bwana atakutenda mema. Nataka ufanye hivyo kwa dakika moja, ndiposa nimlete mtumishi wa Mungu, maana mimi nakwambianga natakanga sana kutumia muda uliopo. Saa 7 imebakisha dakika moja na tunafaa kumaliza ibada saa 7:30. Hivyo dakika moja ambayo nimekupa ndiposa nimlete mtumishi wa Mungu, nimeitoa kwako uweze kugawana ujumbe huu na mahali ambapo Bwana atakusaidia, na ukitenda vile Bwana akubariki na akutende mema. Mtumishi wa Mungu, nataka tutayarishe makofi mazuri zaidi. Jore Dudu, asante sana. Tayarisha makofi vizuri tuweze kumleta mtumishi wa Mungu Pastor Charles anapoendelea na neno la Bwana. Mtumishi wa Mungu, karibu uweze kutupa injili ya Kristo, naye Bwana akubariki akutende makuu.
Asante. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Bwana kwa siku nyingine mpya ambayo Bwana ameifanya na ametufanya na ili tukawe hai na ili tuendelee kuyazungumzia mahusia yake.
Oh yes.
Kwa hivyo hatuchukulii kana kwamba ni jambo la kawaida, tunajua tu ni kwa neema na tunajua ya kwamba ni nafasi ambayo tumepewa na ili tukapate kuendelea kumwabudu Bwana. Tunazidi kuwakaribisha wapendwa, mmekuwa watu wa baraka sana katika maisha yetu. Tunasema ya kwamba Bwana awabariki na azidi kuwainua na kuwalinda katika jina la Yesu. Ninajua sina muda wetu umesonga na hatutaki kuwaweka, tunataka tuwe tunamalizia saa 7:30, mnarudi kazini na ili bado mnaendelea na kazi zenu. Kwa hivyo nakushukuru sana Pastor Kiongo, asante hata kwa kunikubali niwe nikishiriki katika madhabahu haya.
Amen.
Ombi langu ni ya kwamba Bwana akubariki na azidi kukuinua katika kizazi hiki ambacho tuko katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Asanteni wapendwa, tuingie katika neno na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Siku ya jana tulikuwa tunaongea kuhusu ya kwamba tunaweza kuona tena. Na sizungumzii kuona katika mambo ya kimwili, ni katika hali ya kiroho. Maana tulianza na kusema ya kwamba macho ya mwili wakati mwingine inadanganya, lakini tutakapotamani kuona katika macho ya kiroho, ninaamini katika jina la Yesu tutaweza kufika katika hatima ambazo Bwana ametuandalia.
Amen.
Lakini kama tutatamani kuendelea kuona na macho haya ya mwili, kumbuka Paulo anasema ya kwamba hatuenendi katika mwili. Praise the name of the living God.
Amen.
Ninajua tumezaliwa katika mwili. Praise the name of the living God.
Oh yes.
Wakati ulipozaliwa na mama yako, ulizaliwa katika hali ya mwili. Lakini wakati tulipoamini Kristo, Biblia inasema ya kwamba tuliweza kuzaliwa katika mambo ya roho.
Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Ndiposa tunazungumzia kuhusu kuona katika hali ya kiroho.
Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Maana tukiendelea kuona katika hali ya kimwili, ndiposa unakuta siku nyingi tunavunjika moyo. Unakuta ya kwamba tunakosa sababu ya kuendelea mbele. Praise the name of the living God.
Amen.
Wacha tusome mahali ambapo tuliachia Na ninaamini ya kwamba Roho Mtakatifu atazidi kutafsiri hili neno ndani yangu na ndani yako, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa. Tulikuwa tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili, chapter number 6, tukasoma kuanzia mstari wa 8, lakini mimi nataka nianzie pale mstari wa 15. Praise the name of the living God.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba 2 Kings chapter number 6 verse 15, Biblia inasema ya kwamba hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Praise the name of the living God.
Amen.
Verse 16 inasema, akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Mstari wa 18, na tutakomea pale. Na walipomteremkia Elisha, akaomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Praise the name of the living God.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba ama mahali tulipoachia siku ya jana, tulikuwa tunazungumzia kuhusu watu wawili. Mtu mmoja ni nabii wa Bwana aliyekuwa anaitwa Elisha na msaidizi wake aliyekuwa anaitwa Gehazi. Na nikakwambia siku ya jana, huyu msaidizi wa Elisha aliyekuwa anaitwa Gehazi hakuwa na imani na Elisha. Praise the name of the living God.
Amen.
Hakuwa anamwamini Elisha. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba wakati Washami walipowateremkia kule Dothani, Biblia inasema wakauzingira mji wao kwa magari ya vita na farasi za vita na jeshi kubwa. Na Biblia inasema ya kwamba akaamuka asubuhi na mapema, na alipoamuka akaondoka akatoka nje. Alipoondoka akauliza, tutafanyaje mtu wa Mungu? Maana tumezingirwa na maadui zetu.
Uh-huh.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mpendwa, ninajua umeishi katika maisha ya kujiuliza utafanya namna gani ili ukafanikiwe katika maisha, lakini ninataka nikujulisha mpendwa, ninapomalizia ujumbe wangu wa kuona tena, ya kwamba utakapomwamini Mungu hautakuwa na nafasi ya kujiuliza utafanya namna gani, maana suluhisho la maisha yako mpendwa li katika Bwana.
Mm-hmm.
Praise the name of the living God.
Amen.
Utakapomwamini Mungu utakuwa na nguvu na uwezo wa kuona tena, na ili ukapate kutekeleza kusudi ambalo Bwana amekusudia ukatekeleze katika maisha yako.
Oh yes.
Gehazi akamuuliza, maana alipoona jeshi ambalo limewazunguka akamuuliza mtu wa Mungu, tutafanya namna gani? Ninajua kuna Wakristo wengi ambao wanajiuliza nitafanya namna gani, lakini ulimkubali Yesu Kristo katika maisha yako, lakini unaishi katika maisha ya kujihurumia.
Amen.
Umeishi katika maisha ya kujiuliza maswali mengi, maswali yasiyokuwa na jawabu. Lakini nimekuja nikueleze mpendwa, ni wewe umekosa kumuelewa Mungu, ni wewe umekosa kuelewa nguvu ambazo ziko ndani yako wakati ulipomwamini Mungu.
Uh-huh.
Ndiposa unaishi kujiuliza, nitafanya nini?
Amen.
Praise the name of the living God.
Oh yes.
Gehazi akauliza, nitafanya nini? Maana alipotazama lile jeshi akaogopa sana.
Uh-huh.
Kĩrĩa kĩragiria niĩ nawe tuone wega nĩ tondũ nĩ tũihũrĩtwo nĩ guoya. Kile ambacho kilimfanya Gehazi kuto kuona vizuri ni kwa sababu roho wa uoga ulikuwa umeingia ndani yake.
Oh yes.
And in the Bible, ukisoma katika Biblia, Biblia inaongea kuhusu fear 300 times. Praise the name of the living God.
Amen.
Kile ambacho kimekufanya ukose kuona vizuri, ukose kuona baraka na ushindi wa Bwana katika maisha yako ni woga. Fear.
Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba hatujapewa roho wa uoga, but we have been given the power of sound mind. Praise the name of the living God.
Amen.
Wapendwa, tumekosa kuona vizuri ni kwa sababu tunaishi maisha ya kuogopa tusijue la kufanya.
Amen.
Praise the name of the living God.
Oh yes.
Some of us tuko hapa tunaogopa. There is something that I want to say here, ya kwamba many people are fearing what I call the fear of unknown. Wewe unaishi kuogopa kwa sababu ya kesho yako. Umekosa kuelewa kesho yako iko mikononi mwa Bwana.
Oh yes.
Biblia inasema katika kitabu cha Isaia 41 mstari wa 10 ya kwamba usiogope wala usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Anasema nitakushika na mkono wangu wa kuume.
Amen.
Umekosa kuelewa ya kwamba ulipomwamini Mungu, ulipomwaminia maisha yako, ukakosa kukumbuka ya kwamba he still hold you with his righteous right hand. Na arĩ korwo Ngai atwehereria roho wa guoya mĩarahũko ya ũmũthĩ, nĩgetha tũhote gũkinyĩra irathimo citũ iria Ngai aharĩrĩirie na agatũigĩra kũrĩa mbere.
Oh yes.
Mwathani Ngai Ithe witũ arogocwo.
Amen.
Gehazi akakosa kuona, akakosa kuyakumbuka matendo ambayo Bwana alitenda kupitia Elisha.
Oh yes.
Hata wewe siku ya leo haujawahi amini yale matendo yote ambayo Bwana amekutendea. Inawezekana alikuokoa wakati ulipokuwa umelewa chakacha, lakini ulipookoka Bwana akayatengeneza maisha yako. Wakati mahitaji yanakujia, mpendwa, yanakutia katika hofu.
Amen.
Praise the name of the living God.
Oh yes.
Endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, na arĩ korwo twerirĩria kuona wega. Mũini wa rwĩmbo ũngĩ arainire arauga atĩrĩrĩ, atĩ hutia rĩa kerĩ nĩgetha nyone wega, ndige kuona marundurundu. Arĩ na arĩ ithe wa witũ thĩinĩ wa Ngai, twĩtĩtwo thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa ũtathiraga, ũthamaki ũrĩa ũtahotagwo, no tũtigana kuona riri wa ũthamaki wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ rĩrogocwo.
Amen.
Na arĩ korwo Ngai atũiguĩra tha, atũhingũre ma maitho maitũ ma kĩroho, nĩgetha tuone hinya na riri wake ũrĩa wĩ mũingĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ rĩrogocwo.
Amina.
We ũtũrĩte ũkĩrĩra nĩ tondũ wa bamĩrĩ yaku, hihi nĩ tondũ mũthuri waku nĩ agũtigire, ũkaga kwĩrirĩria kuona hinya wa Ngai igũrũ rĩa bamĩrĩ yaku. We ũtũraga ona ndũrĩ na hinya wa kũhoya rĩngĩ. Mwathani arogocwo.
Amina.
Njũkĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ wĩrirĩrie kuona rĩngĩ, atĩ ona angĩkorwo mũthuri waku nĩ agũtigire, nĩ kũrĩ na Jehova Ngai ũrĩa wakũmbire, ambaye anasema ya kwamba hata kuacha kamwe, mpendwa.
Amen.
Oh, hold on to Jesus. Na tumejisikia watu wengi, but they have disappointed us. They have leaved us. But there is one who is in heaven.
Amen.
Jina lake ni Mungu Baba. Anasema ya kwamba Gehazi alipoogopa akamuuliza mtu wa Mungu, tutafanya namna gani?
Oh yes.
Biblia inasema ya kwamba Elisha akaomba.
Praise the name of the living God.
Amen.
Wapendwa, kuna nguvu katika maombi. Inawezekana umeomba kwa muda mrefu sana na kile ambacho umekiombea hakijatimilika. Nimekuja nikuambia mpendwa, usiachie, maana ni kupitia maombi unaweza shinda maadui zako mpendwa.
Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amina.
Hili linatuonyesha ya kwamba Gehazi aliishi maisha ya kuto kuomba. Praise the name of the living God.
Amen.
Maana kama angeliishi maisha ya kuomba, angejua kuna nguvu katika maombi. Praise the name of the living God.
Amen.
Unajua unashindwa ni kwa nini? Maana wewe unagojea wakati tu ambao tutakuja hapa, ama wakati mtumishi wa Bwana anayekuhudumia atakuja kukuombea. That is why unaishi maisha ya kushindwa. Praise the name of the living God.
Amen.
Wapendwa, ni kwa nini tusitamani kuishi maisha ya maombi? Praise the name of the living God.
Amen.
Wakati tunapoomba, kuna kazi ambazo huwa tunaziharibu katika maisha yetu.
Amen.
Wapendwa, ninataka niwaambie kuna nguvu katika maombi. Kama mtumishi wa Bwana Elisha angelimuombea Gehazi, Gehazi angekaa pale na aone kushindwa kwao. Kuna nila ambazo zinatufuatia katika maishani.
Amen.
Hizi nila mpendwa, hazitavunjwa na maombi tu ya siku moja, hazitashindwa na maombi ya siku mbili, lakini utakapoendelea kumwomba Bwana na kumwamini mpendwa, ninajua kuna mambo yatakayovunjika. Kuna nila ambazo zingelivunjika kule mwanzo, lakini kwa kutokuomba kwetu nila hazivunjiki.
Oh yes. Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Wewe umekuwa ukitafuta kazi, lakini umepeleka application nyingi mahali pa kutafutia pako pa kutafuta kazi, lakini unapopeleka unarudi nyumbani na unakaa kimya.
Oh yes. My God.
Unahitaji usindikize zile application zako na maombi, maana kupitia maombi kuna kitu kitafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa hivyo kupitia maombi kutatusaidia kuona vizuri.
Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amina.
Ilikuwa ni desturi ya Bwana wetu Yesu Kristo kuomba. Praise the name of the living God.
Amen.
Wewe ni nani unayetaka kuona mambo yakifanyika pasipo maombi? Praise the name of the living God.
Amina.
Nilikuambia hapa yule mwanamke Mshunami alipobarikiwa na mtoto, maana alijua alitokana na maombi, alihifadhiwa na maombi.
Amina.
Inawezekana kazi unayofanya mchana huu wa leo, inawezekana ilitokana na maombi, lakini ulipopata ile kazi ukaona hakuna haja ya kuomba tena. Ninakuja nikutaharishe wewe mpendwa.
Oh yes.
Oh, kuna hatari yako ya kupoteza ile kazi kama hautailinda ile kazi na maombi.
Amen.
Because it is only prayer that can maintain that job. It is only a prayer that can maintain that company.
Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Inawezekana wewe uko hapa, wewe ni mama, ulipata mke wako katika hali ya maombi, lakini ulipoomba ukafika mahali ukaachia maombi, ukakosa kuona. Ulipoacha maombi haungeweza kuona tena.
Oh yes.
Ndiposa mume wako amechukuliwa na wanawake wengine. Ina wewe ni mrembo, lakini hata wanawake wale wengine ameendea ni watu hata sura zao haziwezi zikapendeza. Lakini ulipoomba, maana ulifika what I can call a comfort zone, ukiriganĩrwo maitho marĩa monete mũthuri waku nĩ kũrĩ na maitho mangĩ mamuonaga. Mwathani arogocwo.
Amina.
Na hĩndĩ ĩyo matiatigire kũmũchase, Nĩkĩo mũthĩ ũyũ ũtarĩ nake?
Hallelujah.
Because there is something that you forgot, my brother.
Mm-hmm.
Ũkĩriganĩrwo atĩ we kĩrĩa gĩkũmũ maintain nĩ mahoya.
Oh yes.
Mwathani arogocwo.
Amina.
Ni kwa nini Gehazi after kuombewa na mtumishi wa Bwana, Biblia inasema ya kwamba Bwana Elisha akamsihi Bwana akamfungue Gehazi macho.
Uh-huh.
Alikuwa anaona na macho ya mwili, lakini macho ya ndani alikuwa ni kipofu moyoni mwake.
Amina.
Ni watu wangapi ambao wamekuwa vipofu mioyoni mwao? Ila hali tunasema ya kwamba sisi ni Kristo, ila hali tunasema ya kwamba Yesu ni Bwana, lakini katika mioyo yetu tumekuwa vipofu wa mioyo.
Uh-huh.
Ndiposa tunaishi maisha ya kushindwa.
Oh yes.
Wapendwa, wakati Gehazi aliombewa ombi, Biblia inasema ya kwamba akaona tena, na alichokiona kilikuwa ni kitu tofauti na kile alikuwa ameona mwanzo.
Oh yes.
Maana aliona magari ya farasi na magari ya vita na farasi za vita na jeshi kubwa. Wakati alipoombewa aliona jeshi kubwa, na sio jeshi tu, aliona magari ya vita, na sio magari tu, bali aliona ya kwamba mtumishi wa Bwana Elisha alikuwa amezungukwa na magari na farasi za moto. Praise the name of the living God. Wapendwa, ninataka niwaambie maisha tunayoishi tukiona mambo na maisha ya mwili huu, tutaishi kuona ya tukiwa tunashindwa. And that is why the Bible says, let the weak say that they are strong. How can a weak person can declare he is strong, yet he is weak? Inawezekana namna gani mtu aliye mdhaifu kusema ya kwamba nina nguvu? Inawezekana namna gani mtu wa kawaida akiwa mgonjwa aseme ya kwamba nimepona, ila hali yeye ni mgonjwa? Yule mtu anayeweza kiri yale maneno ni yule mtu ambaye amefunguliwa macho yake ya kiroho na anaweza kuona ya kwamba yeye amepona. Praise the name of the living God. Hallelujah. Gehazi akaombewa ombi, akaona tena. Mpendwa, inakupasa umwombe Bwana tena, na ili ndoto ulizo nazo, maono uliyokuwa nayo, hatima ambayo Bwana amekuahidia ukapata kuifikia. Praise the name of the living God. Hatima yako hautaifikia na ujuzi ulionao, maana kuna watu walio na ujuzi kutuliko, wapendwa. Yeah, Danieli akajua siri, akajua siri ni maombi. Praise the name of the living God. Kuna nguvu katika maombi. Wakati wengine wanapofanya kazi zao, Danieli alikuwa anatega wakati na kumtafuta Bwana. That is why maisha ya Danieli hakushindwa katika maishani. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wapendwa, tuliwaombea watoto wetu, tukawapeleka makanisani, wakafanyiwa, wakatiwa wakfu mahali pale. Baada ya wao kuwekwa wakfu mbele za Bwana, hatukuwa na sababu nyingine ya kuomba. That is why our children are going back to the things of the world. Wanatafuta watu ambao watakaowaongoza. But we can say something about our children. Sometimes we pray amiss in our lives. Praise the name of the living God. Wakati mwingine tunaweza omba maombi yasiyomfikia Bwana. Ni kwa sababu tunapoomba kuna njia zingine tunazotarajia. Wapendwa, kuna hatari mahali pale. Kuna hatari mahali pale. Wacheni tutamani kuona tena. Ukisoma katika kitabu cha Luka 24 kuanzia mstari wa 10, Biblia inazungumzia kuhusu mitume wawili, Kleopa na rafiki yake. Biblia inasema baada ya Yesu kuuawa, nakumbuka hawa watu walikuwa Walikuwa ni mitume wa Yesu. Baada ya Yesu kuuawa, kuna kitu moja Yesu alikuwa amewaambia ya kwamba nitakufa, lakini baada ya siku 3 nitafufuka. Biblia inasema ya kwamba Kleopa na rafiki yake wakawa wanaelekea kule Emau, wanaenda wakiwa wamevunjika moyo, maana tumaini lao limepata kutupiliwa mbali, wakakosa kuyakumbuka maneno. Biblia inasema walipokuwa njiani wakielekea kule Emau, Biblia inasema ya kwamba Yesu akawatokezea. Praise the name of the living. Na walipotokezewa na Yesu, they did not recognize him, maana macho yao ya kiroho yalikuwa yamefunga, because they walifikiria kwamba tumaini lao limekwisha. Tumaini lako halijakwisha. Ni wewe umekosa kuomba mpendwa, ni wewe umekosa kumtafuta Bwana. Anasema nitafute maadamu nipatikanapo, niite wakati niko karibu. Praise the name of the living God. Gehazi akaombewa, akaona ya kwamba wamezingirwa, akaona mtumishi wa Bwana akiwa amezingirwa na magari ya moto na jeshi la vita. Praise the name of the living God. Wewe ambaye unaishi katika uoga, wewe Bwana amekusudia uwe mtu mkubwa. Kuna watu ambao Bwana amekusudia wawe watu wa biashara za kimataifa, but they are still there because of the fear. Wanashindwa, ninaweza fanyika aje? Mwana biashara wa kimataifa, you can become my sister, you can become my brother, all through prayers. Maana ni kupitia njia ya maombi tunaweza kuwasiliana na Bwana. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, ni kwa nini tunaishi maisha ya kutokuomba na tunataka miujiza ifanyike? Kama Gehazi angeombewa, angeona jeshi la Washami, lakini alipoombewa akaona jeshi la Bwana likiwashindania. Kuna ushindi mkubwa mpendwa ulioko mbele yako. Ni wewe umekosa kujielewa na kujifahamu ya kwamba kuna ushindi ulioko mbele yako. Pray ya kwamba Bwana atakufungua macho. In the mighty name of Jesus. Gehazi akaombewa, akaona jeshi kubwa likiwazunguka. Biblia inasema ya kwamba akaomba, Elisha akaomba. Tunaona ya kwamba anafanya ombi la kwanza kwa msaidizi wake Gehazi. Wakati lile jeshi lilipomteremkia, akaomba tena. Praise the name of the living God. Alipoomba, aliomba ya kwamba lile jeshi la Washami likapigwe na upofu. Kuna watu ambao tutawaombea leo hii ili baraka ambazo wamekuwa nazo na ni zetu wakapate kuziachilia katika jina la Yesu. Wewe ungekuwa unaishi vizuri, lakini kuna watu ambao wanakufanya kutokuona baraka na ushindi wa Bwana katika maisha yako. Tutaomba tutakapomalizia ibada hii. Biblia inasema Elisha akaomba, akaomba, wale watu wakapigwa na upofu, wakakosa kumuona Elisha. Hey, nĩ kũrĩ mahoya tũkũhoya tũkĩrĩkia gĩthomo gĩkĩ atĩ thũ citũ cituo itumumu nĩgetha tũhote gũkinyĩra irathimo iria Ngai Ithe witũ atũharĩrĩirie kũrĩa mbere. Praise the name of the living God. Biblia inasema wakapigwa na upofu kulingana na neno la Elisha. Praise the name of the living God. Ni wewe mpendwa, umekosa kutamka maneno katika ulimwengu wa kiroho ili akapate kuachilia upenyo wa maisha yako. Ndiyo, kunazo laana za kijamii, kuna laana za kiukoo, lakini Biblia inasema there is no condemnation to them that are in Jesus Christ. Najua tunashindwa ni kwa nini? Maana tunaishi maisha ya mwili. Tunapohubiri, tunahubiri kimwili, lakini sio kiroho. Tunapomsifu, maana tusifu katika roho, tunasifu katika mwili. Na nikio thutha wakwa kũhunjia ngathiĩ ngoria andũ na hau atĩrĩrĩ, mwaigua gĩthomo gĩakwa kĩhana atĩa? Wewe ulikuwa katika mwili. Omba sana uingie katika roho, watu waseme amina, wakose kusema amina. Wewe umefanya kazi ya Bwana, the rest you leave it to God. Ninakuombea mchana wa leo ya kwamba Bwana atakufungua macho na ili ukapata kumtumikia pasipo kuangalia marafiki zako. Kuna nguvu katika maombi. Wapendwa, isingelikuwa ni maombi, wengine wetu hatungekuwa tunasikika, lakini leo hii tunasikika kwa sababu tumetamani kukaa katika hali ya maombi. Praise the name of the living God. Kwa hivyo mpendwa unayenisikiliza, yajenge maisha yako katika maombi, maana katika maombi ndiko ambako tunapigana vita zingine. Toto tingĩthiĩ kũrũa na mwĩrĩ, hatujaitwa kupigana vita vyetu na mwili. Ndiposa Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso ya kwamba tuvae silaha na ili tukapate kumpiga shetani. Praise the name of the living God. Inawezekanaje tuko makanisani tunajidai tunaona, lakini sisi we are the most corrupt people, yet we are preaching the gospel. Kanitha wa Ngai nĩ tũbatiĩ kũhoya tuone rĩngĩ. Ninapomalizia mpendwa, ninapomalizia, kumbuka Elijah alimuachia Elisha the anointing ambayo alikuwa nayo. Ninataka nikuonyeshe hatari ya kutokuona, maana Gehazi angelitamani kumwamini mtumishi wa Bwana, angelitamani kuishi maisha ya maombi, angepata kumrithi Elisha, lakini haingewezekana. Haitawezekana kuzifikia baraka zako kama hautamwamini na kumtumainia Bwana mpendwa, maana ni katika kumwamini na kumtumainia na kumwomba tunaweza kufikia baraka ambazo Bwana ametuahidi katika neno lake. Itakuwa ni ngumu sana wapendwa, itakuwa ni ngumu. Tunasema tunamwamini Bwana, lakini hatumaanishi katika mioyo yetu. Kuna mahali kitabu cha Isaia, sijui kama ni Isaia chapter 29 verse 13 inasema ya kwamba Bwana anawaambia Waisraeli, nyinyi mnanipenda na midomo, lakini mioyo yenu iko mbali nami. Praise the name of the living God. Ni kwa nini tunapendezwa na mambo yanayoisha? Nilisema maneno haya jana. Wapendwa, ni kwa nini tunapendezwa? Ni kwa sababu tumekuwa vipofu mioyoni mwetu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Paulo anauliza, Bwana akiwa upande wetu, hakuna kitu kinachoweza kusimama nasi wapendwa. Ninataka nikueleze asubuhi ya mchana huu wa leo, yale mambo yamesimama kinyume na wewe ni kwa sababu umekuwa kipofu, hauoni. Tamani kuona. Biblia inasema hivi ninapomalizia kabisa, Gehazi akafunguliwa macho, wale watu wakapigwa na upofu kulingana na neno la Elijah. Na alipowafikisha kwa mfalme wa Israeli, Biblia inasema ya kwamba maana alikuwa amewaongoza wakiwa vipofu, akaomba na ili wakafunguliwe macho. Kumbuka ni wale maadui waliokuwa wanapanga vita kuangamiza Israeli, wakapigwa upofu, wakaongozwa hadi kwa mfalme wa Israeli. Jeshi ambalo lilikuwa limejipanga vizuri, lakini kupitia ombi na kupitia neno la mtumishi wa Bwana wakafanyika vipofu, wakaongozwa katika malango ya mji wa Israeli, mahali ambapo mfalme Alikuwa anaishi.
Amen.
Biblia inasema akaomba wakafunguliwa macho. Wakati walipofunguliwa, Biblia inasema wakajiona wakiwa mbele ya mfalme wa Israeli.
Oh yes.
Yule mfalme akamuuliza Elisha, mtumishi wa Bwana, tuwapige hawa? Mtumishi wa Bwana akawaambia, wape chakula wale na wanywe. Haleluya. Wale na wanywe. Oh, ninataka nikuambie, utakapoomba mpendwa, utakapofunguliwa macho ya kiroho, kuna maombi utakayoyaomba na hautakumbuka vita. Wale watu waliokupiga vita utawaita na kuwabariki, maana hawatakuwa shida tena katika maisha yako, katika jina la Yesu.
Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Wakati Yesu na wanafunzi wake waliandamana wakiwa hawana tumaini, wanamuuliza Yesu, kwani wewe tu ndiwe mgeni katika mji huu? Maana hujui kinachoendelea. Lakini hawakumgundua unless wakati walikula mkate macho yao yakafunguliwa.
Oh yes. Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Walipokula mkate macho yao yakafunguliwa, wakapata kujua kumbe huyu alikuwa Yesu. Hey, walikuwa ni wanafunzi lakini walikuwa wanaishi maisha ya upofu. Masaa yangu yameisha. Niseme hili ya kwamba baada ya hiyo kazi yote Elisha alifanya na Gehazi akayaona, hakumwamini.
Amen.
Praise the name of the living God.
Oh yes.
Maybe umekuwa mgonjwa, Bwana alikuponya, lakini kuna shida moja uko nayo, maybe kuna hoja uko nalo mbele za Bwana na unashindwa, hili Bwana anaweza kulitatua. Nimekuja kukuambia Bwana anaweza litatua.
Oh yes.
Kama alitatua kule mwanzo, hata leo hajabadilika. Wewe ni wewe umekuwa kipofu moyoni.
Amina.
Atamani kuona tena ili ukaone baraka za Bwana.
Oh yes.
There are so many promises of the word of God in our lives, yet we are not claiming them. Praise the name of the living God.
Amen.
Gĩtumumu mũndũ wa Ngai gĩtingĩtongoria gĩtumumu kĩrĩa kĩngĩ.
Oh yes.
Men and women of God, let us desire to see clearly so that we may be able to lead the people of God.
Oh yes.
Hallelujah.
Amina.
Let us desire. Let us desire. Wakati wanapokuja tunawaombea, maana sio sisi tunapomuuzisha Bwana anatenda miujiza.
Amen.
Wanatoka mahali pale wakisema ya kwamba kuna Bwana anayetenda miujiza.
Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Amina.
Biashara zetu zimedidimia. Oh, tumekosa kupewa vyeo mahali tunapofanya kazi. Ni kwa sababu tunaishi maisha ya kubahatisha.
Oh yes.
Tuna relax, tu relax. Wakati tulipata kazi tulitoshereka. Mimi nimekataa kutoshereka katika mambo madogo. Ninataka niinuliwe, nione vizuri ili nikaweze kurithi baraka za Bwana.
Oh yes.
Itakuwa ni hatari sana. Tunaishi kusema ya kwamba tumeokoka na maadui zetu wanafanikiwa, sisi tunabaki pale. Praise the name of the living God.
Amen.
Because of this man of God, Gehazi, the anointing that was upon Elisha haikumfikia Gehazi.
Amen.
Oh, wapendwa, kuna mambo ambayo hayatatufikia tukikosa kumtumainia Bwana, maana yeye ndiye mwenye baraka zote.
Amen.
Biblia inasema ukisoma mahali ambapo sijasikia tena kuhusu Gehazi maisha yake, sikusikia tena marekanĩirie harĩa, maana Elisha alipomwangalia akashindwa, nitakuaminia kazi hii namna gani? Na haukuniamini, haukuyaamini matendo ya Bwana. Wewe unataka upewe promotion mahali unafanya kazi, and you are not a faithful person, yet you are claiming you are Christian. Halitawezekana, halitawezekana mpendwa. Gehazi hakurithi upako uliokuwa juu ya Elisha. That is why hata wakati Elisha alipokufa, mahali alipozikwa kuna mifupa ilikuwa mahali pale ikafufuka.
Kuna nguvu katika maombi, wapendwa. Kupitia maombi tunaweza ona, kupitia kumtumainia Bwana tunaweza ona baraka zetu maishani.
Oh yes.
Ninataka nikomee pale ili urudi kazini. Na unaporudi mpendwa, tunapomalizia wiki hii, as we desire to see clearly with the man of God. Maana pia nasi Biblia inasema call to me. Biblia inasema niiteni nami nitawaitika, nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua, maũndũ marĩa matarĩ monwo, maũndũ marĩa matarĩ mecirio, ona matarĩ maiguo nĩ mũndũ wa thĩ.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Mau nĩmo Ngai aigĩire andũ arĩa megwĩtĩkĩra kuona rita rĩngĩ, matige gũthiĩ na mwĩrĩ, mathiĩ na Roho Mũtheru.
Oh yes.
Praise the name of the living God.
Oh yes.
Hatutembei kwa kuona, tunatembea katika Roho na katika kumwamini Bwana.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako.
Hallelujah. Ndio Baba.
Baba, tumekuwa vipofu mioyoni, lakini tunazidi kutangaza ya kwamba tunakujua Bwana.
Oh yes.
Baba, tunatamani mchana huu wa leo ya kwamba utatufungua macho yetu na ili tukapata kufikia urithi wetu Bwana.
Ndio Baba.
Biblia inasema ya kwamba urithi ulio nao Bwana ni wa wana wako, mfalme wa majeshi, na kwa sababu kupitia kuamini tulifanyika wanao, ninaomba urithi wako Bwana ukapate kutufikia mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wameishi Bwana katika kilio, kuna watu wameishi katika huzuni, lakini Bwana ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba ukawafungue macho yao ili wakapate kuona nguvu ulizo nazo juu ya maisha yao Bwana, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Ndio Baba. Oh yes. Ndio Baba.
Kuna watu wanalia wakiwa katika mataifa ya nje. Biblia inasema ulimwengu wote ni wako na hata mali yote iliyoko ni yako Bwana.
Ndio. Ndio Baba.
Baba, tunawaombea wapendwa wetu walioko katika mataifa ya nje. Baba, uliwapeleka yale mataifa na ukawafanya kuwa wanaishi na wanafanya kazi katika yale mataifa.
Ndio Bwana.
Baba, wengi wameishi kuogopa, wanashindwa wanaweza fanikiwa namna gani?
Oh yes.
Bali ninaomba kwa jina la Yesu. Biblia inasema sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wako Bwana. Watakapotamani kuona tena Bwana, ninaomba wengi wao wakapata kurithi zile nchi. Ulimwambia Joshua ya kwamba mahali atakapopanyanga na miguu yake Bwana, ya kwamba kapata kupamiliki.
Oh yes.
Wapendwa hawa walikanyanga mataifa yale.
Oh yes.
Baba, ninaomba wakakubalike, wakakubalike na mali ya taifa zile, wakakubalike katika mataifa yale, wakapata kibali kitakachowavutia hata wafalme katika maisha yao, katika jina la Yesu.
Ndio Baba. Oh yes.
Ninakuinua Bwana, ninakushukuru mchana wa leo, na ni katika jina la Yesu ninaomba na ninaamini.
Ndio Bwana. Hey.
Wapendwa, wacheni tuendelee kumtafuta Bwana katika maombi, maana ni kupitia maombi tunaweza muona Mungu, ni kupitia maombi tunaweza miliki chochote ambacho mioyo yetu inaweza miliki.
Oh yes.
Ni kupitia maombi watoto wetu watahifadhiwa, hawatajiunga na watoto wabaya, katika jina la Yesu.
Oh yes.
Mtu wa Mungu, njoo tumalizie ibada.
Hallelujah.
Wapendwa, mbarikiwe. Bwana washindanie mchana huu wa leo, na ili akaweke shuhuda mpya katika vinywa vyenu. Tusiwe kama Gehazi, wacheni tutamani kufanana na Kristo aliyeona vizuri na akakalia kuume kwa Baba, katika jina la Yesu. Asante mtumishi wa Bwana, karibu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bwana awabariki na.